Ni Jumatano ya tarehe 22 ya mwezi Machi mwaka 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear. Ni furaha yangu ya mimi kukutana nawe kwa sababu kuna mchongo mkubwa sana ambao PMTV pamoja na PMBet tumekuandalia kuelekea mechi ya michuano ya kufuzu kuelekea AFCON. Mtanange ambao naenda kuwakutanisha Uganda dhidi ya Tanzania kule nchini Misri. Sisi moja kwa moja tutakuwepo kule nchini Misri, lakini wao utaungana pamoja na sisi kwa kuokota kitita kizuri kabisa na kirefu kutoka kwetu sisi. Wewe utakayebashiri matokeo ya mtanange huo kwa usahihi kabisa, utuandikie mfungaji wa kwanza wa goli na tuambie matokeo ya full time mechi itakavyokuwa, si ndivyo?
Yeah.
Pale mtu atakaofanya hivyo, basi wale washindi watatu wa kwanza watakaopatia kubashiri kwa usahihi kabisa wataondoka na kitita cha shilingi 100,000. 10,000 kumi zinakuwa 10. Watu watatu wanaondoka nazo. Kwa hiyo tuna 300,000 tumeandaa kwa watu watatu za nguvu kabisa, lakini tuna shilingi 5,000 kwa yule ambaye atabashiri kwa usahihi kuanzia yule mtu wa nne mpaka mtu wa 1,000 na kuendelea na kuendelea.
Yeah.
Tuna 5,000 ambayo sisi tutazitumia kukuwekea kwenye akaunti yako ya PMBet. Ni nini ambacho mtu anatakiwa afanye sasa hivi?
Ya, cha kwanza ni kuhakikisha anafungua ile akaunti yake ya PMBet.
Yeah.
Hicho ndio kigezo cha kwanza, lakini pia kwa pamoja na kishafungua tu akasubscribe kwenye PMTV kwa sababu hivi viwili ndio vigezo vya kwanza.
Yeah, wala.
Baada ya hapo sasa ikishafika ile tarehe 23 ambayo ndio siku moja tu imebaki, yani tukimaliza leo ina maana leo ndio siku ambayo anatakiwa huu mchakato ukamilike.
Hiyo kesho yani.
Kesho ndio siku ya tukio ambapo baada ya kufungua ile akaunti yake ya PMBet na kusubscribe katika PMTV anatakiwa aweke sasa ule utabiri wake pale kwenye Sports Gear pale kwenye comment aweke pale kwamba labda goli la kwanza atafunga Msuva, alafu matokeo ya jumla 3-0 kwa Taifa Stars wanashinda.
Pale kwenye Sports Gear pale. Hata ukisema Uganda anashinda.
Vyovyote mimi nimewekea tu vyovyote. Baada ya kuweka yale matokeo yake pale chini ataweka ID namba yake ya PMBet, kwa sababu hii ID namba itatusaidia sisi kuwasiliana na yeye pia, lakini kutuma ule mpunga ambao utamsaidia yeye kuweza kufanya betting katika michezo mingine ambayo inapatikana katika PMBet.
Yeah. Basi hivyo ndo unatakiwa kufanya ili kuhakikisha unaondoka na kitita kirefu kabisa kutoka kwa PMBet. Hii ni Sports Gear. Mimi ni Justa Julius, niko na Raymond Elias pamoja na Ayubu Mgando. Na moja kwa moja tunaenda kuipull gear nambari 1. Tunaipull gear nambari 1 leo hii tukiangazia Yanga. Lakini Yanga tunamwangazia mchezaji wake mmoja ambaye ni kinara wa magoli. Tunamzungumza Fiston Kalala Mayele. Tayari Darko Novic, huyu ni kocha wa US Monastir, tayari ameonyesha nia ya kumhitaji Mayele kwenye kikosi chake. Amevutiwa na huduma ambayo ameonyesha Mayele pale ambapo walipokutana kwenye michezo yao au kwa vile ambavyo kwa performance ambayo amekuwa akionyesha kwenye michuano hii ya kimataifa ya kombe la shirikisho, kwa sababu it's obvious huko ndiko ambapo Darko amemfahamu Mayele ni nani. Lakini Darko kama Darko, kocha wa US Monastir, amehitaji huduma ya Mayele. Mimi nataka tuangazie kitu kimoja leo hii. Ni wakati sahihi sasa wa Mayele kuangazia changamoto nyingine nje ya Yanga, lakini tukumbuke tayari Yanga kwa upande wao na wenyewe wana mchezaji ambaye anawahakikishia magoli, wanaye Musonda sasa hivi kwa upande wao. Je, ni wakati wa wenyewe kuangalia ni nini ambacho wanaweza kukivuna kutoka kwa Mayele, kwamba tufanye biashara sasa. Sisi sio watu wa kununua kila siku. Hebu sasa hivi na sisi tuangalie faida tunaweza tukaipata wapi kutokana na wachezaji ambao tumeendelea kuwajenga kwenye kikosi chetu. Kipi ni sahihi kwa Mayele? Kipi ni sahihi kwa klabu ya Yanga? Kipi ni sahihi kwa US Monastir na Darko Novic?
Oh, wow, hapo itategemea zaidi na malengo ya Yanga kwa sababu Yanga wana mkataba na Mayele na Mayele ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga na Yanga wana malengo yao kama klabu. Moja kati ya malengo ya klabu ya Yanga ni kuhakikisha wanatoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho, lakini kuendelea kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo kama una ndoto ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika kwa ngazi ya vilabu, ni lazima uhakikishe zile silaha zako zote zipo kamili, ziko kwenye kikosi na unaongezea wachezaji ambao wana ubora zaidi ili kuweza kuitoa sasa timu pale ilipo kwenda kule kwenye ule ushindani halisi ambao klabu ya Yanga wanatamani kuiona timu yao ikiwa inashindana. So kumuuza Mayele, mmoja kati ya wachezaji wao muhimu kabisa kwenye timu, itakuwa inapunguza nguvu ya Yanga. Of which pia club, moja kati ya vyanzo vya mapato ni kuuza wachezaji.
Okay.
Wao wamemsajili Mayele kwa thamani ya pesa ambayo inaweza kawa kidogo ukilinganisha na ile ambayo US Monastir wanaweza kuitoa kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama Yanga wataridhika na kile kiasi ambacho kitatolewa na Monastir, sioni sababu ya why Yanga waendelee kumzuia Mayele. Labda watamzuia kwa sababu tu ya malengo makubwa ya klabu ambayo wanayo, na Mayele ndio mchezaji wao ambaye anawahakikishia kuweza kufika kwenye hizo level ambazo wao wanazihitaji kama club. Kwa hiyo hii situation imekaa 50-50, na viongozi wa Yanga wao ndo ambao wana maamuzi ya mwisho kumuuza Mayele, wachukue pesa ambayo Monastir atakuwa wameweka mezani, na kumbuka wakimuuza Mayele na maana wanaenda kuimarisha Monastir, wao wanapunguza nguvu.
Na unaweza ukaangalia pia kwa sababu unavyomtoa mchezaji lazima uangalie. Ndio maana nimesema hapa kuna Musonda tayari ndani ya kikosi, kuna lazima kuendelea kumng'ang'ania Mayele.
Na kuna tetesi pia Musonda huyo huyo pia anahitajika na Wydad. Kwa Yanga watakaa chini wataangalia. Of course Mayele amesha wapa kile wana Yanga walichokuwa nakihitaji. Amefika Yanga ikiwa dhoofu, akiwa wako nyuma ya Simba kwenye mambo mengi sana. Mayele magoli yake yakahakikisha Yanga kutoa ubingwa. Mayele magoli yake yakaifanya Yanga ikawa bingwa wa kombe la shirikisho la Azam hapa nchini Tanzania. Mayele magoli yake kwa namna moja au nyingine ameifikisha Yanga kwenye hii hatua ambayo tunaiona kwa sasa. So kwa klabu ya Yanga, kama ile pesa ambayo wamemnunulia Mayele ameshailipa. Sasa ni wao kwenda kuangalia, okay, tumuuze ama tuendelee kubaki naye tuweze kutufikisha kule tulipokuwa tunataka kuelekea kama klabu.
Kipi ni sahihi hapo kufanya?
Aliwahi kuzungumza Jose Mourinho Felix kwamba wakati mwingine usajili bora basi ni kuhakikisha unabakisha wale wachezaji wako bora, na ukizungumzia wachezaji bora katika klabu ya Young Africans basi huwezi ukaacha kulitaja jina la Fiston Kalala Mayele ambaye kwa Yanga kwa mastraika ambao wamekuja hivi karibuni basi ni mmoja wa striker ambaye anaofa kila kitu wachezaji wa Yanga, sio magoli tu, anaofa mpaka burudani ya ushangiliaji. Msimu uliopita alikuwa mfungaji wa pili akifunga magoli 16. Msimu huu tayari ameshaingiza bao 15 katika NBC Premier League, lakini ukijumlisha kuanzia preliminary stage ya CAF Confederation mpaka hapa jumla na magoli 9, ile hat-trick aliyofunga Zara na magoli mengine. Lakini pia ukiachana na hilo, anaofa mambo mengi sana anapokuwa uwanjani. Mayele sio tu kwamba ni mtu namba 9 yule on football striker kwamba ata stick sehemu moja, ni yule mtu ambaye anapenda kuoperate katika spaces, anaweza akatokea katika wing, au akacheza hata kuna muda akacheza deep kama akamwacha Musonda ingie ndani. Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu vingi ambavyo wanaviofa, na stage waliopo sasa hivi Yanga sidhani kama hiyo biashara inaweza ikafanyika kwa urahisi. Yanga wamejitafuta kutaka kufika walau kuleta kombe la lote, aidha ni kombe la shirikisho au CAF Champions League Tanzania, na mtu ambaye amekuwa akisimama kidume, ambaye amekuwa akiofa magoli ni Fiston Kalala Mayele. Ni project ambayo inaendelea na sidhani kama hiyo project imeshafika mwisho mpaka sasa, maana timu wazatengeneza project na hii ni project ya Yanga, kwamba hii ni project ya Yanga kuhakikisha basi lengo la kwanza ilikuwa ni kufika robo finali, wao wameshafika, lakini sasa hivi wanaota zaidi kwenda kuchukua walau kombe la shirikisho kuleta Tanzania. Na kama unataka kulichukua kombe hilo basi unatakiwa uwe na wale top top players ambao wana experience, wana exposure, lakini pia uwezo alionao Fiston Kalala Mayele ni superb. Umezungumza hapo kumlinganisha na Kennedy Musonda ambaye ni wachezaji kwanza wa tofauti kabisa wanapocheza. Mayele ni more clinical zaidi kuliko Musonda, japo Musonda naye kuna vitu ambavyo anaweza kuofa, wana attributes tofauti, na ukiweka one on one ni rahisi sana kwa mtu kuchagua Fiston Mayele na Kennedy Musonda, na ndio maana utaona kocha ameamua kuenda na Fiston Kalala Mayele na hajaenda na Musonda, japokuwa Musonda naye aliweka goli siku ile na alitoa assist.
Musonda.
Kwa hiyo unaweza kuona levels za ubora wa Mayele kwa Musonda, japo anacheza timu moja, ila kuna difference kati ya uwezo wao. Kwa hiyo nafikiri kama Yanga wataamua kufanya biashara hii, nafikiri ni biashara kichaa kwa sasa.
Okay.
Lakini kuna namna ambayo pia mchezaji anaweza akapush huu uhamisho.
Yang
Kwa mfano, Monastir wakaipeleka official offer kwa klabu ya Yanga, alafu Yanga kuna namna ambayo wataonekana kama wana decline ile offer. Mayele anaweza akasema, no, mimi nataka niende Monastir, kwa sababu akienda kucheza Tunisia, Tunisia ni ligi ambayo kubwa ukilinganisha na hii ligi yetu.
Ligi ya nyumbani.
Hata mchuzi ule mchuzi ni mwingi.
Kwa exposure, yes, exposure yake itakuwa ni kubwa sana.
Na akishatoka akienda kucheza Tunisia, na maana itakuwa ni rahisi zaidi kwa vilabu vingine kumscout na kumuona.
Vikubwa yeah.
Vilabu kama Al Ahly, vilabu kama kina Wydad, ambao kwa sababu akicheza kule atakuwa anakutana nao kwenye mashindano ya Umoja wa Arabu, wana mashindano yao. Kwa hiyo mara nyingi akiwa anaenda kucheza kule ni moja kwa moja kwake itakuwa ni rahisi yeye kuweza kuonekana na vile vilabu na kuweza kusajiliwa. Lakini pia inaweza ikamfanya afuatiliwe zaidi na kocha wa timu ya taifa ya Congo DRC, sababu ataenda kwenye ligi ambayo exposure yake ni kubwa, ushindani ni mkubwa, it's more professional kuliko ligi yetu. Vitu vingi ambavyo vinafanyika kule ni vitu ambavyo ni semi professional. Ukilinganisha ligi ya Tunisia kidogo na ligi za nje ya bara la Afrika, kama kuna uwiano fulani tunawakaribia wao, inawakaribia wao kwenye jinsi wanavyoweza kuendesha mpira wao. Kwa hiyo Mayele anaweza kaona kwamba hii inaweza kawa ni fursa kwangu kuitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo jamani, mimi naomba mniuze, sababu ile inaweza kawa ni daraja yake yeye kuweza kwenda kwenye timu kubwa zaidi.
After all mpira ni biashara ya kuuziana wachezaji, yani tutazunguka, lakini kuna siku tu Mayele aweze akawa pale milele klabu ya Young Africans. Wapo ambao walikuja wakafanya makubwa wakaondoka, na kama basi Yanga wanaona ni muda sahihi, basi ni baraka tele kwa Fiston Kalala Mayele, japo kwa mashabiki hawataipokea kwa ukubwa huo, kwa sababu mashabiki wa Tanzania kuna vitu ambavyo huwa wanauelewa navyo wenyewe kwa wenyewe na wako wanavihitaji wao, lakini kwangu nadhani Mayele kashaacha 110 kwenye baji ya Yanga na ameshafanya kila alichokuwa anahitajika kufanya. Kama ataweza kutoa, kama ataweza akapush, kama atafika nusu finali au akafika kuichukua CAF Federation, basi inaweza kaa ni kwa heri nzuri zaidi kuliko akiondoka hivi sasa.
Okay, lakini tunamzungumza Mayele na tunaizungumza US Monastir ambao pia na yenyewe tayari tumeshaifahamu, tumeshaiona namna ambavyo inavyocheza. Nafasi ya Mayele kwenye kikosi cha Monastir tunaiona ipo
Kabisa kabisa, kwa sababu the way Mayele anavyocheza ni mshambuliaji ambaye anaofa vitu vingi sana.
Obvious.
Huyu tunamuita inside forward. Inside forward ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuoperate in the second line. Yaani second line ni ile line ya midfield. Kwa sababu Mayele huwa ana drop pale, movement zake zote anazianzia kwenye line ya midfield. Pale ndio atacheza 1-2 ama ataivuta defense ya timu pinzani ili mipira ipigwe nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu ana kasi, ana skills, technique yuko vizuri na ana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo inaweza ikawa ni faida kwa Mayele. Lakini pia hata kwenye crosses Mayele ni mzuri sana kwenye mipira yote ya kumalizia, iwe ni cross ya chini ama cross ya juu, ni mzuri sana kwenye kunusa zile crosses na kuweza kufunga. So the way Monastir anavyocheza naamini kabisa ni perfect fit. Mayele anaenda na anacheza vizuri na ana perform vizuri kabisa.
Lakini hii pia si mara ya kwanza Mayele kuhitajika na klabu nyingine. Utakumbuka kushakuwa kuna tetesi mbalimbali za Mayele kuhitajika na vilabu tofauti tofauti. Alisha kuhitajika South Africa, kama
Ya Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs, yeah.
sikosei, yeah, walikuwa washahitaji huduma ya Mayele, lakini Mayele kaendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga. Mayele yeye hasa kwa upande wake, kipi ni sahihi kukifanya? Kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga ambapo yeye anaamini, au kwamba ni klabu ya Yanga ambayo inaendelea kuchipukia na inaendelea kujijengea taswira yake kwenye mpira wa barani Afrika, au aangalie sasa kwa hivi vilabu vikubwa ambavyo vingine vimekuwa vikihitaji huduma yake kwa karia yake, lakini kwa nafasi yake yeye ya kuangalia zaidi ni kwa namna gani ambavyo anazidi kusogea mbele, kipi ni sahihi kwake yeye kufanya?
Ya, nafikiri kila mtu anafanya kitu ili akue, na Mayele ameshafanya hicho. Ametoka AS Vita akaja klabu ya Yanga, ambapo kutoka klabu ya Yanga kwenda Monastir kwangu nafikiri ni hatua kubwa zaidi, na ukiangalia hata mpunga atakuwa anapokea Monastir ni tofauti na ule ambao anaopokea pale Jangwani, na hata ukienda kwenye major tournaments atakuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi kama alivyoweza kuzungumza Ayubu. Kama atatoka Yanga kwenda Monastir ni hatua, na huo utakuwa ni ukuaji. Kwa nafikiri Mayele kwangu ni sahihi yeye kuondoka, japo kwa watu wengine inawezekana ikawa sio sahihi kutokana na malengo ya mchezaji. Mchezaji anacheza ligi ili aonekane, akue, lakini pia achukue trophies. Ukiachana na trophies, ana familia, nyumba ambazo anahitaji kuzipa huduma, na uwezo ukazipa huduma kwa kuziangalia kwa macho, natakiwa unasambaza hela na hizo hela zinapatikana pale US Monastir.
Okay.
Kwangu, yeah, of course mimi pia nilikuwa nafikiria hilo. Unajua kwa Mayele yeye kwake wachezaji wanacheza ili wapate fedha. Kwa kama kuna timu ambayo inakuja ina offer mshahara mkubwa zaidi,
Basi kwa nini uendelee kusalia?
kwa nini ubaki sehemu ambayo utakuwa mfalme? Yes, Yanga ni mfalme Mayele. Yani there's no doubt.
King Pele wanamuita.
Yanga yeye ndo mfalme sasa hivi Mayele. Kwa ana uwezo wa kuextend kukaa Yanga hata miaka 5.
Akawa na huo ufalme wake. Hata akiondoka, ubaya wa ufalme, ukiondoka watu watakuimba, ndani ya muda mfupi watakusahau, atakuja mfalme mwingine, wataanza kumuimba yule. Wewe vipi kuhusiana na fedha? Unaweza kusustain kwa hiyo miaka yako yote iliyobakia?
Yeah.
Kwa kama kuna sehemu ambayo inaweza ikaofa fedha nzuri zaidi, why not? Take a gamble, nenda kachukua ule mshahara mkubwa ambao utaweza kukufanya wewe ukainvest na kuja kuishi maisha mazuri baadaye.
Na nilikuwa najaribu kuitazama hapa US Monastir kwenye ligi ipo nafasi ya ngapi? Ipo nafasi ya tatu by the way. Kwenye ligi, na ligi yao kule imegawanyika. Imegawanyika kwenye makundi mawili.
Mawili.
Yes. Kwa ipo kwenye kundi la kwanza na ipo nafasi ya tatu. Pengine kama watapata nafasi, watapata saini ya Mayele inaweza ikawapandisha juu ya Sahel pamoja na ES Tunis pale. Kwa sababu hivi ndo vilabu viwili ambavyo viko juu kwenye msimamo.
Yeah.
Afu ndo watata hao klabu yao Etoile du Sahel na hiyo Tunis kikipigwa, aisee, shughuli
Hawa ndo watata wa pamoja ES Tunis. Hawa ndo
Vumbi ya kutosha.
inaondoka pevu.
watata wa Tunisia. Sawa, hivi ndivyo ambavyo tunaifunga gia yetu ya kwanza. Ndivyo ambavyo tunatamatisha kwenye gia yetu ya kwanza. Lipi ni sahihi? Yanga amruhusu Mayele waangalie mpunga kwanza. Mayele yeye pia afanye nini? Aendelee kusalia Yanga au aangalie changamoto mpya ndani ya US Monastir? Hii ni Sports Gear, tunaipull gia nambari 1 kwa hivi. Tunaipull gia yetu ya pili na ya mwisho kabisa leo tukiangazia barani Ulaya. Kama tunavyofahamu sasa hivi kinachoendelea ni timu ya taifa. Kila taifa sasa hivi ni timu ya taifa, ni timu ya taifa, ni timu ya taifa. Na habari nzuri kwa wale mashabiki wa Ubelgiji, kwa sababu naamini wenyewe na mashabiki wake huku wengi tu wa kutosha. KDB Kevin De Bruyne amepewa kitambaa cha unahodha kwa kuisimamia klabu ya Ubelgiji pale ambapo itaingia dimbani.
Timu ya taifa ya Ubelgiji.
Nimesema klabu, ni timu ya taifa ya Ubelgiji pale ambapo itaingia dimbani. Basi Kevin De Bruyne yeye amepewa heshima hiyo ya kukiongoza na kukisimamia na kuhakikisha kinakuwa kwenye nidhamu ya kutosha. Hii ni baada ya kustaafu kwa Eden Hazard kuichezea timu ya taifa. KDB yeye kama yeye anaweza kustahimili majukumu ya kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ubelgiji?
Unapomzungumzia KDB kwanza, ni world class player, ni world class player ambaye ameshacheza mechi zaidi 100 katika career yake na amesha assist zaidi ya 55 na magoli zaidi ya 47. Kwa hiyo unaweza bado hajazeeka, bado ana kitu kingi, ana vitu vingi vya kuofa katika mechi ya mpira wa miguu.
Hajazeeka eh?
Ameshacheza mechi zenye pressure kubwa na mentality yake ni winning, na utamwona anapokuwa uwanjani huwa is desperate to win. Amekuwa anahitaji mipira hata kwenye sehemu ambazo tight areas ambayo kwa mtu mwingine ni ngumu kureceive mpira, yeye amekuwa akihitaji ili kuwapunguzia majukumu wengine, lakini pia yeye kuweza kutengeneza nafasi, na amekuwa akifanya hivyo hata kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye pressure ameizoea, na kuwa captain wa timu ya taifa ya Ubelgiji ni pressure ambayo kwangu nafikiri wamefeli mpaka sasa, kwa sababu Ubelgiji kuna project waliiandaa ambayo kizazi chao cha dhahabu cha kina Romelu Lukaku, Eden Hazard, Kevin De Bruyne, wakina Vertonghen, unaona bado wamefeli kutokana na malengo ambayo wamejiwekea. Ubelgiji 2018 watu walijua ndio timu ambayo inaweza kaenda kuchukua kombe la dunia, lakini wakaishia kufeli. Lakini pia mwaka huu pia wameenda kufeli. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ilikuwa inahitaji change na imefanya change mpaka kubadilisha kocha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo inafeli na inamhitaji mtu ambaye senior player na elite player kuweza kuonesha njia vile vizazi vipya vya kina Saelemaekers, lakini pia wakina bwana Trossard huyu wa Arsenal, lakini pia na wakina Onana kutoka Everton. Kwa hiyo unaweza kuona ni project ambayo imefeli na wanajaribu kurebuild, na ukiangalia senior players ambao wanaweza kushika majukumu hayo, basi obvious utaenda na Kevin De Bruyne ambaye sio senior tu, ana uwezo, lakini pia is desperate kuprove kwamba kizazi cha dhahabu inawezekana kimekufa, basi mimi nataka kuwa daraja la kulinki kizazi chetu cha dhahabu ambacho kimefeli kwenda kwa kizazi hichi kipya ambacho nacho kinatabiriwa kuwa na kufanya makubwa katika miaka ijayo.
Yeah, of course. Mimi naamini Kevin De Bruyne ni perfect fit kwa kuwa captain wa ile timu ya Ubelgiji, kwa sababu hata kipindi ambacho Eden Hazard anavaa ile captain armband, labda kwa sababu ya Eden Hazard jina, the way alivyokuwa akifanya Chelsea, lakini top performer wa timu ya taifa ya Ubelgiji alikuwa ni huyu Kevin De Bruyne.
Ukubwa.
Kuna zile games ambazo zilikuwa ziko tight, yeye ndo alikuwa akipull the string katikati ya uwanja.
Kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi na anaipush team kwenda kushambulia. Kwa hiyo alikuwa akilead by example akiwa hana ule usinga wa captain. Sasa yeye ndo anavaa ule captain. Kwa hiyo mimi naamini Kevin De Bruyne, kwanza tusizungumzie tu kama captain ndani ya uwanja, but tumzungumzie as a human being nje ya uwanja. Ni mtu ambaye hana skendo, hana mambo ya ajabu, ni mtu wa familia na anaipenda familia yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya Kevin De Bruyne awe ni perfect fit kuwa captain wa timu ya taifa ya Ubelgiji, kwa sababu the way anavyomuhandle mkewe, the way anavyoishi na mkewe, hana skendo za kuchepuka, hana skendo za kufanya mambo ambayo si ya kiwanamichezo, yes, kumvunjia heshima.
Vikamvunjia heshima yani.
Kwa ninaamini kabisa kwa ule ubora wake wa ndani ya uwanja na alivyo kama binadamu wa kawaida nje ya uwanja, ndio kitu ambacho kimemsukuma kocha mpya kumpa ukaptain yeye Kevin De Bruyne, kwa sababu kulikuwa na seniors players wengine. Romelu Lukaku yupo kwenye timu, Thibaut Courtois yupo na ni mmoja kati ya magolikipa bora kabisa duniani. Kocha angeamua kwenda kumpa Thibaut Courtois, lakini kitu ambacho kimemfanya asimpe Thibaut Courtois ni kutokana na ishu yake yeye na Kevin De Bruyne pia. Kumbuka Thibaut Courtois alitembea na mchumba wa Kevin De Bruyne. Kwa kulikuwa na namna ambayo Kevin De Bruyne aliweza kuihandle ile situation na kukua kabisa na mmomonyoko kwenye ile dressing room. Issue kama ilishai kutokea kwenye timu ya taifa ya England, Wayne Bridge na John Terry, ikampelekea mpaka Wayne Bridge akakataa kabisa kuichezea timu ya taifa ya England. Kwa lakini yeye akasema okay, huyu ni mchezaji mwenzangu, kuna namna ambayo tunaweza tukadili, sisi tuweke kwanza
Tofauti zetu pembeni.
tofauti zetu pembeni, tuipiganie nchi kwa sababu ndio inatutegemea na tunaiwakilisha nchi, tuko kwa ajili ya nchi, na hatimaye mambo yakaisha. Kwa hiyo naamini Kevin De Bruyne kwa anachokifanya ndani ya uwanja na anavyoishi nje ya uwanja na the way alivyo kama binadamu wa kawaida na mambo anayoyafanya, naamini kabisa ni perfect fit.
Hivi umri pia wa mchezaji unaweza ukawa ni kigezo cha kuangalia kocha kwamba huyu anaweza kuwa na uongozi mzuri, yaani kwamba umri wake ni mkubwa, yani ni amewazidi umri wa wachezaji wengine waliopo kwenye kikosi, is more experienced kwenye kikosi kwa miaka ambayo amechezea, kwa michuano mbalimbali ambayo amechezea kwenye kikosi chake, anaweza akatumia kama kigezo pia cha kumpa mchezaji kitambaa cha unahodha.
Yeah, wapo makocha ambao wanatumia hivyo, lakini wapo ambao pia hawapendelei kutumia hivyo, wanaangalia tu mentality yako imekaaje, lakini pia how do you handle players. Unajua mpaka unatajwa kuwa captain, ina maana unatakiwa uwe na leadership skills, na unapokuwa uwanjani wewe ndo kocha, kwa sababu kocha yupo nje, ila wewe ndo unatakiwa una manage wachezaji wenzako, unawakumbusha majukumu, lakini kuna zile situation ambazo reactions za wachezaji, basi wewe ndo unatakiwa uwe wa kwanza, lakini wewe ndo unatakiwa uwe wa kwanza kuongea na referee. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio umri tu, bali kuna watu wana umri mdogo. Matthijs de Ligt ambaye katika umri wa miaka 19 alicaptain timu ya Ajax, unaweza ukaona miaka 19, lakini kuna watu kama Dusan Tadic ambao ni wakubwa kwa kweli, lakini yeye ndo alipewa kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo umri kuna muda unatumika kama kigezo cha kukupa unahodha kutokana na usini ulionao, na wanaamini ukizeeka basi busara nazo zinaongezeka, japo kuna wazee ambao nao busara wanavyozeeka busara na zenyewe zinazeeka.
Na ambao usisahau wauni na wenyewe wanazeeka.
Ukapteni, makocha wengi, kila kocha anakuwa na vigezo vyake vya kumpa ukapteni mchezaji. Tunamuona Arsene Wenger alimpa ukapteni midfield wake huyu akiwa bado kijana mdogo kabisa Mhispania Cesc Fabregas akiwa na miaka 18, wakati klabu ya Arsenal ilikuwa na wamba wachezaji ambao wana umri mkubwa kabisa kuliko yeye.
Cesc Fabregas,
Lakini akamwambia mimi huyu huyu mchezaji wa miaka 18 ndio naenda kumpa armband. Na kweli jamaa alikuwa na ushawishi. Cesc alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye dressing room. Watu walikuwa wanamsikiliza the way alivyokuwa anaweza kubeba zile tactics za mwalimu na kwenda kuziimplement uwanjani, kitu ambacho Wenger kilimfanya yeye ampe ukapteni. Kwa kuna mfano wa makapteni wenye umri mdogo wengi ambao wameshawahi kupita kwenye timu zao hiyo, kwenye vilabu, kwenye timu za taifa na wamefanya makubwa kutokana na kile ambacho anachokifanya.
Martin Odegaard kwa sasa pia.
Sometimes makocha wanaangalia pia uwezo wako wa kueffect games. Anajua kabisa huyu pale ambapo tunapoonekana tumecollapse, yeye ndio anasimama kwenye timu, yeye ndio huwa anaiamsha timu, yeye ndio anaidrive team. Kwa hiyo captain anaenda kumpa huyu huyu kwa sababu atakuwa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwa drive wachezaji wengine.
Jana tulikuwa
Hivi Maguire inawezekana ikawa kimetumika nini Maguire kumchagua kuwa captain wa Man United?
Maguire of course wakati anafika alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ile leadership skills yake toka akiwa
Maguire na leadership skills lakini.
Leicester City.
Sheffield kule, Sheffield United, alikuwa na leadership skills akiwa bado kijana mdogo. Leicester City ulikuwa unaona the way alivyokuwa aki lead ile timu ya Leicester.
Manchester United alianza vizuri sana, sema tu hapa kati, unajua form ya wachezaji pia huwa ina dip na Maguire ameshindwa kurejea kwenye ile hali ya kujiamini kwenye klabu ya Man United, lakini timu ya taifa unaona the way anavyoiongoza timu ya taifa ya England, so bado leadership skills pia huwa ina matter sana.
Ni jana tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Kylian MBAPPE kukabidhiwa, tulikuwa tunazungumza kama huenda akakabidhiwa kitambaa cha unahodha na Didier Deschamps, lakini mpaka sasa hivi ni confirmed Didier Deschamps amemkabidhi rasmi mikoba ya unahodha Kylian MBAPPE. Lakini baada ya hapo nikawa najaribu kufuatilia reaction ya watu ikoje kwa Kylian MBAPPE baada ya yeye kupewa unahodha sasa wa timu ya Ufaransa. Watu wengi sana hawajakubaliana na hiki kitu. Wanasema, yani watu wengi wanasema kwanza ni umri mdogo na miaka 24 pekee, lakini inakuwa kama unawavunjia heshima wachezaji wengine ambao tayari wamesha kuwepo, wakina Varane. Watu wanauliza Varane uko wapi? Ukumuona Varane kwenye kikosi, ukuona wachezaji wengine ni majina makubwa ambao tayari wameshaifanyia makubwa timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa nini MBAPPE? Kocha aliona nini hasa kwa MBAPPE akaamua aweze kumpa? Lakini kama Kylian MBAPPE tunavyomfahamu, anaweza kweli kukamilisha majukumu ya kikosi cha Ufaransa pale inapokuwa uwanjani akiwa yeye nahodha?
Nafikiri unapomzungumzia Kylian MBAPPE ni mchezaji ambaye kwa Ufaransa ni very crucial player. Magoli mengi ambayo yamekuwa yakiingia kwenye vimia vya timu pinzani, basi yamekuwa yakitoka kwenye miguu ya Kylian MBAPPE Lottin. Katika umri wa miaka 24 ameshafanya makubwa, ashavunja rekodi za kina Henry, ashacheza fainali ya kombe la dunia akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kijana ambaye ni big thing kwenye soko mpaka sasa kutokana na uwezo alionao, lakini ability, lakini is eager to win. Yani kitu ambacho anakiwaza tuliweza kuiona baada ya kupoteza mechi dhidi ya Bayern Munich, kauli alizoweza kutoa kwamba sisi uwezo wetu ndio umeishia hapo, kwamba anaonesha kwamba mimi tunaweza tukafanya bora zaidi hapo, lakini ni kwamba uwezo umekomea hapo. Kwa hiyo Kylian MBAPPE kwenye uwezo wake sina doubt, lakini pia mentality yake sina doubt, lakini kwangu nafikiri top performer wa timu ya Ufaransa ni Antoine Griezmann kwangu, ambaye ni unsung hero, yani mtu ambaye amekuwa anafanya makubwa, lakini kutokana na kwamba sijui hana nature ya kuattract press, amekuwa wakimoverlook, na kwangu nafikiri alistahili zaidi kuwa captain wa timu ya Ufaransa, japo Deschamps amekuja kusema kwamba yeye anahisi Kylian MBAPPE Lottin ndo mtu sahihi na Antoine Griezmann yeye atakuwa vice captain chini ya Kylian MBAPPE.
Griezmann. Kylian.
Na ukizungumzia kama Varane ametangaza kustaafu kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo senior mmoja ameondoka, nafikiri yeye ndo akaona aopt kwenda na Kylian MBAPPE ambaye kwangu mimi in and out, in and out. Kwangu nilitegemea zaidi Antoine Griezmann ambaye ni top top performer, kwa sababu mashambulizi mengi ya timu ya taifa ya Ufaransa amekuwa akitoka kwenye miguu ya Antoine Griezmann. Yeye ndo amekuwa akiexploit eneo la midfield, amekuwa akidictate tempo ya mchezo ambao amekuwa wakicheza Ufaransa, japo amekuwa akifunga.
Rais Amani, naomba nikuulize swali. Timu ya taifa ya Ufaransa inakuwa hatari zaidi ikiwa na MBAPPE ndani ama ikiwa na Antoine Griezmann ndani?
Inakuwa hatari zaidi kwangu, kwa anaye create magoli ya clear
Yaani leo hii mtoe MBAPPE nje afu mbakishe Antoine Griezmann ndani peke yake, ama awepo Griezmann nje afu MBAPPE awe ndani.
yeah.
Timu ya taifa ya Ufaransa inakuwa hatari zaidi ikiwa na mchezaji gani ndani ya uwanja?
Itakuwa hatari zaidi atakapokuwa Kylian MBAPPE uwanjani kutokana na uwezo binafsi alionao, lakini pia ndio maana utaona DJ Deschamps mchezaji aliyemtumia mara nyingi zaidi katika mechi za Ufaransa ni Antoine Griezmann. Na kwa nini anamtumia Antoine Griezmann? Kutokana na yeye ndo kiungo mbunifu zaidi pale katika timu ya taifa ya Ufaransa. Yeye ndo amekuwa akitoa zile pasi ambazo wakina MBAPPE wanakuwa wanafanya runs nyuma ya madefender au pembeni ya madefender. Yeye ndo amekuwa akiziona zile pasi na akitoa pasi. Ili upewe pasi inabidi uoneshe
Benzema pia bado yupo, tukumbuke.
Mi naamini no, Benzema hawezi kurudi tena kwenye setup ya timu ya taifa kwa sababu ameshatangaza hata kustaafu, lakini the way umuhimu wa Kylian MBAPPE, ile leadership yake endapo timu inakuwa ipo kwenye wakati mgumu, the way yeye anavyoweza kuibeba timu ya taifa ya Ufaransa, kwa sababu tunakumbuka hata 2018 wanatoa ubingwa wa kombe la dunia, kwenye midfield kulikuwa na Pogba, juu kulikuwa na yeye.
ya Deschamps
Game ya unakumbuka ilikuwa ni nusu finali dhidi ya, ilikuwa ni robo finali dhidi ya Argentina, the way alivyoweza kuidrive ile timu akiwa na miaka 18, kijana mdogo tu.
Argentina.
Lakini performing pekee haiwezi ikawa ni kigezo cha mtu kupewa klabu ya kupewa armband ya kuwa nahodha.
No, naelewa concern yako leadership.
Leadership skills kwangu na doubt naye.
Na doubt sana na Kylian Mbappe.
Leadership.
Kylian Mbappe amekuwa sio mtu ambaye anaweza kuvitunza vitu ndani, ni mtu ambaye akipatwa na kitu anaropoka. Mara nyingi amekutwa kwenye kashfa na press kuhusiana na Real Madrid, lakini pia hii kwamba timu yake kwa nini inapoteza fainali, amekuwa ni mtu ambaye anaropoka, na ile kwa captain, yani anapenda kuropoka, na kwa captain ile imekuwa mara nyingi imekuwa ikileta shida kwa wachezaji
Anajiexpress yani.
Mfano mzuri CR7.
wengine.
CR7 amekuwa hivyo, anaongea vitu ambavyo anahisi vinamtatiza. Anaongea kwamba hiki si sahihi, hiki si sahihi.
Club level ndo maana katika club level huwezi ukaona Cristiano Ronaldo ni captain.
Hata
Yeah.
Timu ya taifa huwezi ukamsikia Ronaldo anaongea kama kitu kimeenda vibaya kwenye kambi ya timu ya taifa, lakini kwenye club ndo maana huwezi ukakuta
yes, of course unaweza
Au.
Cristiano Ronaldo ndo captain.
Mi bado naamini Mbappe yupo kwenye setup sahihi kwenye timu yake ya PSG, ndo maana hata kocha wake amempa captain, na hata kwenye timu ya taifa ndo mtu ambaye yeye mara nyingi huwa anaibeba timu ya taifa ya Ufaransa.
Okay.
Zidane,
Anaibeba kwa kuscore magoli Ayubu.
of course.
Anayemtengenezea magoli ni nani? Ni sawa sawa pale Manchester City.
Antoine Griezmann ana miaka mingapi?
Ni sawa sawa pale Manchester City.
Antoine Griezmann ana miaka mingapi?
Ana miaka 29 kama sikosei.
Ana miaka mingapi ya kubaki kwenye setup ya timu ya taifa?
Kylian Mbappe ni mtu sahihi kuwa
Kocha ameangalia mbali.
Griezmann ana miaka 32.
Kylian ana miaka 32.
Kocha ameangalia mbali, ameangalia mbali kwamba mtu ambaye atakuwa kwenye setup ya timu ya taifa kwa muda mrefu, ambaye pia ana uwezo wa kuamua hatima ya matokeo ya timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa sasa wanaye Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe ni captain,
Kama Didier Deschamps, kigezo chake yeye cha kumpa mtu unahodha ni kuangalia performance, basi Kylian Mbappe anaweza ikawa ni chaguo sahihi kwake. Lakini kwa kusema leadership skills, mimi mwenyewe nina mashaka na uwezo wa Kylian
Hivi
wanasema
Mbappe kuwepo pale.
kuna mchezaji alikuwa mtukutu kama Zinedine Zidane?
Hayo tumwachie mtazamaji pia naye atuachie comment hapo, atuambie unaonaje Kylian Mbappe anaweza kumudu vizuri majukumu ya unahodha kwenye kikosi cha Ufaransa. Tuandike comment hapo, lakini hivi ndivyo ambavyo sisi tunaipull ya pili na ya mwisho kabisa kwenye Sports Gear leo hii. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuendelea kusubscribe PMTV na kuendelea kujisajili PMBet. Kama hujui ni kwa namna gani unaweza kujisajili PMBet, unaingia kwenye website ya www.pmbet.co.tz. Kama hiyo ni ngumu, pia tutakuwekea kwenye description hapo, utabonyeza link moja kwa moja itakupeleka kwenye website ya PMBet na unaweza kujisajili ili hapo kesho ndio siku yenyewe ya kujinyakulia mpunga wako. Unatakiwa uwahi mapema sana, utakapoiona tu Sports Gear ipo hewani, wewe unaingia pale kwenye comment na unaandika goli la kwanza litafungwa na nani, lakini mechi full time itakuwaje. Baada ya hapo mwishoni unaandika ID number ya PMBet. Halafu sisi tuna 300,000, tuna 100,000 moja kwa washindi watatu ambao watatabiri kwa usahihi kabisa kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao unachezwa kule Misri. Lakini kuna 5,000 pia ambazo tutazitoa kwa wale wote ambao watatabiri kwa usahihi kwa mtanange huu ambao unatarajiwa kuchezwa kwa siku. Bila kusahau wale washindi watatu wa kwanza watapata ticket ya VIPA kutazama mchezo wa marudiano wa Tanzania na Uganda ambao utachezwa tarehe 28 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi Justa Julius, nipo na Ayubu Mganda pamoja na Raymond Elias. Endelea kufuatilia PMTV.